Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora josogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend ya Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Konde Music World, hapa namzungumzia mzee mzima Harmonize bana kumpongeza mwanadada Zuchu ambaye ni mrembo kutoka Wasafi. Hii ni baada ya Zuchu bana siku ya juzi kumzawadia zawadi ya gari mwanadada Anjella ambaye alishakuwa msanii wa bwana mkubwa Harmonize kwenye record label yake inajulikana kwa jina la Konde Music Worldwide. Harmonize alisikika bana akizungumza kusema kwamba nawapongeza watu wote kutoka Zanzibar kwa sababu wamezaa chema bwana, kwa maana kwamba kitendo cha Zuchu kumsupport Anjella ni kitu kikubwa sana, kwa maana kwamba kama mimi mwanaume nimeshindwa kumsupport Anjella, yeye mwanamke Zuchu ameweza. Ukweli ni kwamba anastahili pongezi, lakini pia Zuchu anastahili kusapotiwa kwa kila ambacho amekuwa akikifanya, kwa sababu Anjella bwana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao kiukweli wanastahili kusaidiwa hivi sasa, kwa sababu mateso ambayo yuko nayo hivi sasa Anjella, ukweli ni kwamba hata mimi naumia sana kuona yupo katika situation ya namna hii. Lakini ikumbuke tu kwamba Zuchu bana ameamua kumzawadia gari mwanadada Anjella. Hii ni baada ya Anjella kuzungumza kusema kwamba wakati anaondoka kwenye record label ya mzee mzima Harmonize bana, Harmonize alimnyima mshahara wake Anjella, lakini pia Harmonize kwanza alimfukuza kazi mwanadada Anjella, lakini kubwa zaidi ni kwamba Harmonize alimpokonya gari Anjella. Sasa kitendo cha Harmonize kumpokonya gari Anjella bana, kiukweli kinaonekana kwamba kama vile simanzi hivi kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Harmonize na kusema kwamba kumbe Harmonize bana ana roho mbaya, ameshindwa kumuonea huruma Anjella kwamba kwanza ni mlemavu, lakini pia ameshindwa kumuonea huruma Anjella kwamba ni mjamzito. Sasa kitendo cha Harmonize kumnyang'anya gari, kumfukuza kazi lakini pia kumnyima mshahara ambao alikuwa akimdai mzee mzima Harmonize, kweli ni kwamba ni kitendo cha udhalilishaji sana. Sasa kwa nini Harmonize amekuwa akisimama kwenye jukwaa na kuanza kuzungumza kusema kwamba sijui kitendo cha Zuchu kufanya vile anastahili pongezi? Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile unafiki vile ambavyo Harmonize amekuwa akiuzungumza, lakini pia imeonekana kwamba kama vile Harmonize anaona aibu kwa hiki ambacho Zuchu amekifanya, kuonekana kwamba kumuinua msanii ambaye yeye amekuwa kama vile akimdhihaki na kumfukuza, lakini pia kumnyima mshahara, lakini kubwa zaidi ni kwamba kumnyima gari mwanadada Anjella, kwa kwamba wakati yupo kwenye record label yake alimpatia gari. Sasa baada ya Anjella kuondoka kwenye record label ya mzee mzima Harmonize bana, alimnyang'anya gari. Sasa ni kitendo ambacho kwa msanii mkubwa kama Harmonize bana haikustahili iwe hivi. Kwa hiyo Harmonize kwa hiki ambacho amekizungumza, huenda kwa labda ni aibu amekuwa akiona, ndio maana amekuwa kama vile akijikosha hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia hata pale jukwani wakati anazungumza hili bana, baadhi ya mashabiki walikuwa kama vile hawamsikilizi Harmonize na kuanza kumrushia maneno, kumuita kwamba ana roho mbaya, wengine kumrushia machupa ya maji, mpaka kufikia tu Harmonize bana kudhira hii show ambayo alienda kuifanya, na alipiga nyimbo chache tu na kuondoka. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize hivi sasa amekuwa akiona aibu juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ikumbuke tu kwamba mwanadada Zuchu hakumsaidia tu mwanadada Anjella kwa kumpatia gari. No, Zuchu bana kumbe ana collab na mwanadada Anjella, lakini vile vile Zuchu aliahidi kusema kwamba Anjella atakuwa miongoni mwa wasanii wa Wasafi, kwa maana kwamba yeye bana Zuchu atachukua lile wazo la Anjella kuingia Wasafi kumpelekea Diamond ambaye ni mpenzi wake, na atahakikisha Anjella atakuwa miongoni mwa wasanii wa Wasafi. Ni kauli ambayo pia ameizungumza mwanadada Zuchu wakati anampatia gari bidada Anjella. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana mwanadada Zuchu kusema kwamba hiki ambacho amekifanya Zuchu bana, ukweli ni kwamba anastahili maua yake, kwa sababu hakuna msanii yote wa kike angeweza kumpatia gari Anjella mbali na Zuchu, kwa sababu kipindi ambacho Anjella yuko kwa bwana mkubwa Harmonize bana, alikuwa akimrushia sana maneno mwanadada Zuchu, alikuwa akishindana na Zuchu, lakini Zuchu hakuyaona hayo yote, ameona tu kwamba huyu ni msanii wa kike, lakini pia ana shida mguu, lakini kubwa zaidi ni kwamba Anjella ni mjamzito. Sasa kumsaidia ni kama vile kumsupport hivi, na ndio maana Zuchu aliona kwamba ni heri amsaidie mwanadada Anjella juu haya ambayo amekuwa akiyapitia. Kwa dhahiri sheria kwamba Zuchu bana amempatia gari mwanadada Anjella kwa upendo, lakini pia ameahidi Anjella kuingia kwenye record label ya Wasafi ambayo inasimamiwa na bwana mkubwa Diamond ambaye ni mpenzi wake. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama ilivyo kawaida bwana, kila jema alikosi kuwa na baya, kwa maana kwamba kila kwenye jema kukosi watu wabaya. Sasa kuna baadhi ya watu wabaya ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba hiki ambacho amekifanya mwanadada Zuchu ni kitu cha kawaida sana, kuona kwamba Zuchu anatafuta tu pepo ili aweze kutrend, kwa maana kwamba baada ya kumwona Anjella amekuwa akiyumba yumba sana kutokana na wao bwana wanabifu na Harmonize, ameona aanze kulivalia njuga hilo swala kumpatia zawadi ya gari sijui mwanadada Anjella ili aweze tu kutrend kwa mitandao ya kijamii. Na ikumbuke tu kwamba Zuchu alituahidi kwamba anatuachia albamu, kwa maana kwamba soon as possible ataachia albamu yake ya kwanza tokea ameingia hapo Wasafi. Kwa hiyo huenda ikawa labda anatafuta tu upepo ili aweze kuiachia albamu iweze kwenda kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kitendo cha yeye kumsaidia Anjella na kuanza kumtangaza kwa mitandao ya kijamii, kuitisha waandishi wa habari, sio kitendo cha uungwana bwana. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza Harmonize ni kitu cha kweli, kusema kwamba sijui Zuchu anastahili pongezi, naye pia ameamua tu kumpa unafiki, kwa sababu Harmonize bwana naye huwa ana majibu ya kinafiki sana kwa kile ambacho kimekuwa Kifanya. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kumsaidia Anjella haimaanishi kwamba amemsupport kabisa kutoka moyoni, na baadhi ya mashabiki kufika mbali zaidi kusema kwamba kumgaia tu mtu samaki haitoshi kusema kwamba ataendelea kupata wale samaki kila siku. Kwa hiyo huenda labda wale samaki wakaisha, alafu mwisho siku akapata mateso. Kwa hiyo kumzadia gari mwanadada Zuchu, mwanadada amini Zuchu kumzadia gari Anjella sio kitu cha uungwana, ila Zuchu ilibidi atangaze kusema kwamba atamsaidia kwa kila kitu mwanadada Anjella, ikiwemo mafuta kwenye hilo gari, lakini pia ikiwemo katika swala zima la yeye Zuchu kutengeneza mazingira kumsaidia kumsupport mguu wake. Hapo ndo tungemuona kwamba ni mtu wa maana, lakini kumpa tu gari alafu mafuta ajaze mwenyewe alafu pia bado ana shida ya mguu, pia ni mjamzito, sio kitu kizuri bana, kwa maana kwamba haitasaidia chochote kwa mwanadada Anjella, kwa sababu Anjella bana itafika wakati atataka mafuta, na hivi sasa bana hali ya Anjella ni ngumu, kwa maana kwamba Anjella hana pesa kama ilivyokuwa kwa mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo hata hii gari inaweza kumshinda, mwisho siku akaiuza tu, kwa maana kwamba atashindwa kufanya service, lakini pia atashindwa kuijaza mafuta hii gari. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho amekifanya mwanadada Zuchu kumzawadia gari mwanadada Anjella bila kumwahidi kwamba atamjazia mafuta au labda atamsaidia kwa jambo lingine, kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini on other side kwa mwanadada Anjella, yeye pia ameshukuru, lakini amefika mbali zaidi Anjella kumweka DP mwanadada Zuchu. Hivi sasa ukiingia kwenye Instagram ya mwanadada Anjella bana, amemweka DP bidada Zuchu kuonesha shukrani na kuonesha namna gani ambavyo amemsaidia, licha kuwa mashabiki amekuwa akizungumza mengi kuonekana kwamba angemsaidia sio na masuala ya mafuta, lakini yeye pia Anjella ameona kwamba kitendo cha Zuchu kumzalia gari ni kitu ambacho kinatosha. Kwa hiyo ataendelea kupambana na baba wa mtoto ambaye amempatia ujauzito, kumjazia mafuta gari, lakini pia kumfanyia service. Lakini kitendo cha Zuchu kumzawadia tu hiyo gari inatosha kwa pande wake, kwa sababu alikuwa akipata tabu muda mrefu kutembea kwa miguu. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kimekuwa kitrend kwa mitandao ya kijamii cha baada ya mwanadada Zuchu kumzawadia gari bidada Anjella? Harmonize kuzungumza kusema kwamba anastahili pongezi. Unahisi kwamba Harmonize alizungumza kinafiki kumzungumzia Zuchu au kweli alizungumza kutoka moyoni kwa hiki ambacho kinaonekana kwamba Harmonize sasa amekuwa akiona aibu? Hem, drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo ni kinekana amekuwa na trend hapo Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.